Hapa tunaongeza mamia. Ni 400, si 4,000. Hapa ni 700, ongeza moja. Hapa tungebadilisha, hapa tungeweka mia, labda 300. Kunayo. Tutaongeza 100. Basi tutaongeza 100 pekee. 400 ongeza 300. 300 ongeza 300. 100 hiyo ongeza 100. Haya. Hapa 2 ongeza 3 ni 5. Utaandika 5 0 2. 5 ongeza 2 7. Alafu 0 2. Ni rahisi. 8 0 2 5 0 2 ni 8 0 2 7 tena 0 2 6 0 2 9 0 2. Ukiambiwa uongeze mamia wa hivo. Hii ni mamia 5 au ni 500. Utasema ni 500. Ni 100 mara 5. Wanasema mamia ndo nieleze, juu kuna kitu, kwa sababu kuna kitu ambacho nataka kueleza baadaye. Kwa Kiingereza it's like add hundreds, add hundreds. So it's two 100s, it's 3 100s. Hivyo ndivyo nafikiria nikitafsiri nikisema mamia. Wacha tufanye maswali. Kali ni jina la mtu. Kali alivuna kilo 200 za manyanya na kilo 100 za vitunguu. Alivuna kilo ngapi za kila kitu? Ni 200 ongeza 100. Hiyo ni 300. Kwa sababu tunauliza jumla. Kwa hivyo ni kilo hiyo au shule Mwangaza. Kuna shule ambayo inaitwa Mwangaza. Shule Mwangaza. Kuna shule Mwangaza iko na wanafunzi 400. Shule Maingi ni shule Maingi nayo iko na wanafunzi 400 pia. Tunauliza kuna wanafunzi wangapi kwa jumla? Kijumla. Unaandika 400, 400, unaongeza pamoja 8. Kwa sababu 4 ongeza 4 ni maradufu, unapata 8. Kwa hivyo ni jibu wanafunzi 800. Hapa tutasoma kuna mavuno ya mkulima. Alilima na sasa alipanda na sasa anavuna. Mwezi moja, mwezi. Hapa kuna maembe, machungwa, 400, 200, 200, 200. Tunaulizwa swali la kwanza, mwezi gani ndio ilikuwa na mavuno zaidi? Ukiambiwa kuhusu mwezi, huwa unaongeza ikienda chini. Gani ndio imeandikwa mwezi?
Ile ambayo inaenda chini ndio imeandikwa ni mwezi. Hapa ni miezi ngapi? Mwezi ya kwanza, basi acha tufanye 400 ongeza 200. Tupata 600. Hatujapatiwa, hatujaambiwa kilo au chochote. Kwa hivyo kama hujaambiwa hakuna shida ya kuandika ikiwa hivyo pekee. Mwezi wa pili. Kwa hivyo jibu. Kwa hivyo wanauliza mwezi gani ndio ilikuwa na mazao zaidi? Ilikuwa na mavuno zaidi. Kwa hivyo ni mwezi wa kwanza. Sababu hii ndio iko zaidi. Tunauliza tunda gani ndio iko zaidi, iko kwa wingi? Na hapa tena maembe ukienda hivi. Sasa hapo unaenda hivi. Unaongeza hizi zikienda hivi. Mara ya kwanza ukiongeza miezi unaongeza ikienda hivi. Aya. Au tubadilishe hii nambari ndo iwe ndio isichanganyishe watu. Mwezi wa pili tutabadilisha imekuwa 300. Itakuwa 500 hapa. Ndio. Maembe itakuwa ni 400 ongeza 300. 700. Machungwa ni 200 ongeza 200. 400. Jibu ni maembe hapa na hapa ni mwezi wa kwanza. Hiyo leseni imeisha hapo. Niseme asanteni.